Kwa majina ni Boaz, nikiwa mwanabunge wa hapa Jacaranda. Kitu cha kwanza mimi nitazungumzia kanisa. Mnajua kwamba hakuna siku hata moja wakati giza na nuru zitakutana. Saa hii Kenya tunaongozwa na giza. Mkiangalia vizuri, wakubwa wetu ama viongozi wetu, wengi wao wako kwa giza.
Omera gin gi pesa dong Kasipul nomiyogi 100,000 gipogore.
Wengi wao kuna vile wanaabudu mashetani.
Sani gichamo chapat gi modho wako.
Mkiangalia vizuri, ndio maana tunaelekezwa kwa ile njia ambayo haifai. Ukiangalia pasta wetu ambaye ni Ezekiel, yeye anazungumzia mostly kuhusu ndoa. Naye ukiangalia kiongozi wetu ambaye ni president, ambaye ni William Ruto, anapinga ndoa. Anasema kama ni mwanaume achukuane na mwanaume, yeye hasupport ndoa. Kwa hivyo hiyo ni giza, na huko ndo tunaelekezwa. Kwa hivyo tusipokaa ngangari, sisi wote tunaenda kuangamia. Kitu cha pili nitaongelelea ni kuhusu kampuni zetu. Kampuni zetu Mumias tangu jadi imekuwa ile ya kuserve almost Kenya mzima, lakini kwa sasa hii regime ya UDA inaenda kuiangamiza, na naomba viongozi wale wako Western kama yule Barasa, Didmus Barasa, kama unaweza kunisikia mali huko, tafadhali hiyo mnapoangamiza hiyo kampuni inapoangamizwa na mmekaa mnaona, mnafikiria sisi tutaenda wapi? Watoto wale wamesoma na hiyo kazi, hiyo miwa, hiyo sukari, nafikiri karibu Western yote wamekuwa wakitegemea Mumias. Sasa mnapofunga hiyo Mumias, mko na mpango gani? Ama tunaweza kuwa tunaongea na pia nyinyi mko ndani. Kama mko ndani mjitokeze mtuambie, na mtuambie ni maana gani tunaweza ishi bila hiyo Mumias, na ni kwa nini mna support William Ruto kufunga hiyo kampuni. Sisi hatuelewi. Kama tuliwachagua kwamba muende huko na mfunge hizo kampuni, hatujui kama mko nyuma yake ama mnataka kukula, hatuelewi. Mtuambie, kwa sababu hii ni serikali ya kupora. Hii serikali ni ile ya kutenga. Sasa mtaanza kutuambia kwamba mmetenga, mnataka kufanyia, tunataka kufanya, tumepanga. Sasa tujui ni mpango gani tena mtakuja nayo, na tujui ni nini mmetenga kwa saa hii. Kama mmetenga kuja kuuza hiyo, mmepanga kuja kuuza hiyo kampuni na mwishowe muitengee kitu kingine, hatujui. Kwa hivyo ni vizuri mkitueleza na msimame na sisi tunawaomba, kwa maana mlichaguliwa kama viongozi wetu. Nyinyi ndio sauti yetu mkiwa huko, nyinyi ndio sauti yetu. Mnafikiria watoto wa Mumias, watoto wa Western wote watasurvive namna gani? Kuna wazazi wale ambao wanategemea hiyo mashini, wanategemea hayo mashini ya Mumias ya miwa. Kwa sasa wanategemea ukulima. Western as a whole tunategemea ukulima. Na sasa mnapoangamiza wakulima, Ruto anasema kwamba atashughulikia wakulima, akasema kwamba atashughulikia mama mboga. Mboga inatoka wapi? Kwa shamba. Anapoangamiza hata hiyo mashini, mama mboga naye alikuwa anapata mboga, mboga na anaenda kuuzia wale wanafanya kazi hapo, atafaidika na nini? Anatarajia watu wa Western waende wapi? Mtu kama Mudavadi, Mudavadi naye alienda pale ni kama picha tu. Ile ilimpeleka pale ni kama tumbo yake, kwa sababu ye hajielewi, hata sauti peke yake hatoi, ni kama ameolewa kwa UDA.
Ako na mimba.
Ye hata hajui ni nini inaendelea hata Western, hajui kwa sasa. Ye ni kuangalia kwamba amekula na amekunywa, watoto wake wanasikia vizuri, ili hali watu wengine wanasikia vibaya, watoto hawasomi. Sasa kama mtoto hasomi kwa sasa, miwa inaozea shambani, nyinyi mmenyamaza, mashini inaenda kufungwa, hizi miwa zitaenda wapi? Wale watoto ambao wamefukuzwa school fees wataenda wapi? Kwa sasa mimi nitaomba tu jambo moja, kama mnatusikia, kama mnatusikia,
Bana ne en an korka iye. Nongana kuongo ni. Biwa.
tafadhali msimame imara na watu wa Western. Didmus Barasa, wewe ni gavana wetu, simama imara, simama imara. Mashini ya Mumias imekuwa tangu jadi, na nafikiri hiyo ndio ilianzisha hapa Kenya, ilikuwa ina serve Kenya mzima. Tafadhali simama, simama na watu wa Mumias, simama na watu wa Butere, simama na watu wa Kakamega as a whole, ili tusiangamizwe na mnaangalia. Toweni sauti, toweni sauti.
Tafadhali naomba msimame, mshikane mikono na Boni Khalwale Bullfighter. Amejaribu sana lakini sasa ako peke yake, kidole kimoja hakivunji chawa. Shikaneni watu wa Western, shikaneni ili mtutetee jamani, tusije tukaangamia. Wanapoua hizi mashini zetu tutaenda wapi? Mnafikiria tunaenda wapi? Simameni na watu wa Western vile Oparanya aliwaachia kwa mikono. Hakuna ile kitu ilikuwa inaenda wrong Western. Oparanya alisimama na watu wa Western mpaka mwisho, na nafikiri maendeleo yake mmeona. Mali aliachia, simshikie hapo, nanyi pia mfanye muendeleze hata kuliko hapo. Tafadhalini msimame na mtutetee. Asanteni.